Yeye anakuambia taarifa hiyo inayotoka kwamba huyo bwana walimuua, mimi nakataa, hakuuawa. Tumeelewana jamani? Kwa ndio tumwamini nani sasa hapo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kufanya nini? Hakuuawa wala hakusulubiwa. Wenyewe wache waambiane, kwa sisi Waislamu itikadi yetu sahihi ili tusalimike mbele ya Allah, tuambiane kwamba hakufa wala haku. Tukikubali tu kwamba amekufa msalabani na amesulubiwa, maana yake tunamkataa Mwenyezi Mungu, tunamkanusha. Hiyo itakuwa kwetu sisi ni ukafiri. Pamoja tunaelewana? Wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Walakin Allah anasema shubbiha lahum, walifananishiwa. Kuna mtu ambaye alitoka na hawa watu kwenda kuwaonyesha kwamba Nabii Isa muweni ndio huyo hapa, na haja yao ilikuwa ni kumuua, kwani hawa Mayahudi wameua manabii wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa wanataka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinga asiuawe. Kwa nini? Kwa kumfananisha mtu yule aliyekuja akapewa sura ya Nabii Isa, wale wakamsulubu wakijua ndio Nabii Isa, kumbe sio Nabii Isa, bali yule ni yule jamaa ambaye alikuwa ni msaliti ambaye amepeleka watu kutaka kumuua Nabii Isa. Kwa Mwenyezi Mungu anatupa taarifa hapa, anasema walakin shubbiha lahum, walifananishiwa na mtu, wakafananishiwa mtu wakaisi ndio Nabii Isa, lakini sio. Allah akaendelea kusema, anasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na wale ambao wamekhtalifiana juu ya jambo hili kwamba wamemuua au hawakumuua, wamemsulubu au hawakumsulubu, maana wenyewe hawana uhakika. Ikhtalafu fihi, wamekhtalifiana, maana kuna wengine hawakuamini kwamba kweli Nabii Isa aliuawa, wakawa kwenye ikhtilafu. Allah anasema fi shakki minhu, wako katika mashaka, hawana ukweli, wako katika shaka na hili jambo. Ma lahum bihi min ilmin, Mwenyezi Mungu anasema hawana elimu yoyote juu ya jambo hilo, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanafata dhana tu, yani uhakika hawana. Tumeelewa jamani? Wao hawa wanaodai madai haya mpaka sasa hivi, hawa sasa hivi wako katika kudhania tu, lakini uhakika hawana, ila tibaa dhanni, wanafata dhana. Allah anasema wama qataluhu yaqinan, lakini kiukweli kabisa, kwa yakini kabisa, sio kudhani dhani. Mimi sasa nawahakikishia Mwenyezi Mungu, ma qataluhu yaqinan, hawakumuua kwa ukweli kabisa, hawakumuua. Kwa Allah ameeleza hawakumuua, akasema wao katika shaka, wako wanadhania dhania tu. Lakini sasa namalizia tena, nasema tena kama nilivyosema wama kataluhu wama salabuhu, sasa nasema wama kataluhu yaqinan, bali hawakumuua kwa kiukweli, hawakumuua. Sasa maneno haya jamani ya Mwenyezi Mungu, Muislamu unayo bado unayumba tu. Umealikwa kipunga cha watu, na kuna mashekhe wengine wanasema kile kipunga kina ubaya gani? Kile kipunga kile cha sikukuu ile kina ubaya gani? Kipunga cha kufa Mungu kina ubaya kweli jamani? Kipunga si ibada hichi, si ibada ile. Chakula kingine kisichokuwa ibada hakuna tatizo, kama ni katika vyakula vya nini, vya halali, tumeruhusiwa. Wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, na vyakula vya waliopewa kitabu kabla yenu kuleni, lakini isiwe katika nguruwe au nini, vitu vya haramu. Misosi mingine sawa, lakini sio ya sikukuu hii. Ukiingia kwenye sikukuu maana yake umeshirikiana kwenye nini? Kwenye ibada. Ndio maana qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie makafiri mimi siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu mnachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitokiabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kumwabudu yule ninayemwabudu mimi, lakum dinukum waliya din. Hizi aya lazima zisomwe, ndio wakati wake mzifahamu. Nyie mna dini yenu na sisi tuna Dini yetu. Kwa hiyo mipango ya kushirikiana kwenye ibada hamna. Ibada kila mtu na nini? Ndio mtu anakwenda wanasema matangazo, dini zote, hatubagui dini, watu wa dini zote wataombewa. Dini zote na zipi zingine? Allah anasema inna dina alislami, inna dina inda Allahi alislam. Dini mbili ya Mwenyezi Mungu ni nini? Uislamu. 3:19 Qur'ani hiyo. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yeyote anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitokubaliwa kwake na akhira atakuwa ni mtu mwenye hasara kubwa kabisa. Alafu wewe unasema kuna dini nyingine, dini nyingine ipi? Kwa hiyo tuache vurugu, tuache rojo mix katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuchanganya changanya. Kwa hiyo wama kataluhu yaqinan, kiukweli hawakumuua. Sasa kama hawakumuua yuko wapi? Allah anajibu tena, anaendelea 158 anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Huyo Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimfanya nini? Kamnyanyua kwake yeye, hakuuawa bali alimnyanyua kwake yeye. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Mi'raji alimkuta yuko katika wingu wa pili. Nabii Isa alayhi salam amenyanyuliwa biruhihi wa jasadihi, kwa mwili wake na roho yake, yuko katika wingu wa ngapi? Wa pili. Amekutwa akiwa pamoja na Nabii Yahya alayhi salam. Hakuuawa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu kamnyanyua kwake yeye, hakuuawa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu siku zote ni mwenye nguvu na hikma. Kwa hiyo hawakumuua. Na Nabii Isa alayhi salam huyu atarudi katika ulimwengu huu, atarudi katika ulimwengu, atakuja kuishi katika ulimwengu huu, na kurudi kwake yeye ni katika alama za kiyama al-kubra, katika alama za kiyama zilizokuwa nini? Zilizokuwa kubwa ni kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam katika ulimwengu huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru al karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi din wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, Nabii Isa alayhi salam atarudi katika dunia hii kwa hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallam, na ulama wameandika katika alama kubwa za kiyama, alamatul kubra, alamatu saa al-kubra, alama kubwa kubwa za kiyama, ikiwepo jua kubadilika kutoka magharibi kwenda mashariki, bila mashariki kwenda magharibi. Miongoni mwayo ni kuja kwa Nabii Isa alayhi salam. Kuna kina Majuju wa Majuju watakuja katika dunia na mengi, lakini kuna Imamu Mahdi. Lakini katika miongoni mwa alama hizo ni kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja tukio hili katika sura hii ya 4 aya 159, anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, kwamba katika ahli alkitabi wako ambao watakaokuja kumwamini Nabii Isa kabla ya kufa kwake. Kwa maana atarudi sasa Nabii Isa, ataishi katika ulimwengu huu, atakuja kuoa, atakuwa ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maki atakuwa anaswali nyuma ya, amekuja zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye atakuja kukanusha kwamba hakuwa Mungu wala mwana wa Mungu, kama Qur'an inavyokataa. Nabii Isa yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kadhalika ataua nguruwe, atavunja misalaba. Hizo ni kazi ya Nabii Isa, na ataweka kodi, kwa maana wale ambao si Waislamu watalipa kodi wakati huo. Ataweka haya mambo Nabii Isa alayhi salam atakaporudi katika ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Wa in min ahli alkitabi, na kwamba katika miongoni mwa ahli kitabi, illa la yu'minanna bihi, isipokuwa watakuja kumwamini Nabii Isa kabla mautihi, kabla ya kifo, kabla ya kufa kwake. Wa yauma alqiyamati, na kwamba huyu Nabii Isa siku ya Kiyama yakunu alaihim shahidan, atakuja kuwa ndio shahidi juu yao. Kwa hiyo atarudi katika ulimwengu kwa ajili na yeye aje kufanya nini? Aje kufa kifo kile cha kawaida kama alichokufa mitume wengine, kama alichokufa Mtume Muhammad sallam, kama tutakavyokufa sisi wote. Kullu nafsin dha'iqatu almaut, lazima na yeye aje kuonja kifo kile cha mwili kuachana na roho, lazima naye atarudi kwa ajili ya jambo hilo. Alafu atavunja misalaba kwa sababu kukanusha kwamba sikuelekeza watu mambo hayo. Lakad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wanaosema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yani ile msalaba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yani Ar-Rabbu wal-Ibnu war-Ruhu al-Qudus, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi atazikataa. Yukasiru salib, atavunja misalaba. Yaktulu al-khinzir, ataua nguruwe. Wayadhau aljizya, ataweka kodi. Haya maneno kama yalivyokuja katika vitabu. Hii kazi hizi atakuja kuzifanya Nabii Isa alayhi salam akirudi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ala kulli hal, kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam kupo, na sisi Waislamu la nufariqu baina ahadin min rusul, hatufarakishi mtume yoyote. Na Mtume Muhammad sallam akisema al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid, manabii ni ndugu na dini yao ni hii moja tu, nao ni Uislamu. Hakuna nabii alikuwa na dini nyingine. Na tukisema la nufariqu bainahum baina ahadin min rusuli, hatufarakishi mtume yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu, manake wote tunawakubali kwamba ni Waislamu na wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Uislamu. Na sisi Allah anatuambia ndani ya Qur'an, waman asdaqu min Allahi qila, waman asdaqu min Allah.